Dini zilizoko duniani ni tatu kuu, dini tatu kuu duniani, na fikra hii ni fikra inayoenea kwa kasi. Ni kweli ziko kuu tatu duniani, lakini zinachukua mpaka kwenye mtazamo wa Waislamu pia kuziona na hizo nyingine kama zilikuwa ni sahihi. Mtazamo huo umeanza kuenea kwa kasi, vile watu wakisema Uyahudi na Ukristo na Uislamu, yani wanapata hisia za Uyahudi kutokana na fikra ile inayoenezwa kwamba Uyahudi ni dini ya Nabii Musa. Watu wanasema hivyo. Hata baadhi ya vitabu vya kwetu vimeandika dinu Musa aliyahudia, kitu kama hivyo, wa dinu Isa an-Nasraniya. Sasa wakisoma vile wanaona dini ya Nabii Isa kweli ni Ukristo, Unasara. Nikapenda nizungumze kadhia hii inayomhusu Nabii Ibrahim. Sehemu kubwa ni kutumia akili kwenye somo la leo. Tutakapokuwa tunataja vitu vya historia, utumie akili zaidi kuliko mazoea. Tutakuwa tunaulizana, halafu uwe na wewe unafikiria, ndio lengo. Kwa hiyo tunamwanza huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambaye katika hizo zinazosema ni dini nyingine ziko nazo kuu, wanamkubali kusema ni baba wa manabii. Anakubalika hivyo, baba wa manabii. Nabii Ibrahimu alayhi salam aliyezaliwa Iraq, kwa historia yake fupi, akakulia kule, kukawa kipindi hicho mila ya Mwenyezi Mungu ambayo ilianza tangu kwa Nabii Adamu alayhi salamu ikaja ikafufuliwa na Nabii Nuhu imeanza kupotea potea, watu wanaabudu masanamu kule kwake. Ibrahimu alayhi salam mpaka baba yake Azar akawa ni mhusika mkuu naye katika mambo ya masanamu, lakini yeye Allah akampa ufunuo mapema, akawa ni mwenye kustuka na kuwastua watu wake, lakini watu wakawa hawasikii. Watu wake walikuwa ni watu wenye kuabudu masanamu na kuzitegemea sana nyota nyota. Wanayo pia ibada ya nyota, mpaka akacheza na akili zao kipindi fulani, akawaambia basi kama ni nyota nyota, si tungeziangalia hizi kubwa, basi tuangalie mwezi, ungekuwa unafaa zaidi kuliko zile ambazo hata mzioni ziko mbali. Watu wakatia akili kweli, kweli. Ilipopotea mwezi akasema lakini mbona alafu kuna wakati unakuwa haupo? Anastahili kuabudiwa vipi awepo alafu wakati mwingine hayupo? Mpaka akawapeleka kwenye jua akawaambia hili kubwa zaidi lingefaa, lakini nalo pia likachwa. Akamwambia sasa saizi halipo, mwenye kuabudiwa amepotea. Ndio akawaambia inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda, mimi nitaelekea kwa yule, uso wangu nitauelekeza kwa yule aliyeumba hivi vyote, mbingu na ardhi na jua na mwezi. Alimradi akafanya juhudi za kuwafikishia ujumbe, ila hakufanikiwa. Alikwenda na akili zao vizuri mpaka kipindi fulani watu wako kwenye sikukuu zao, wanataka kutoka kwenye sikukuu, yeye akamwambia mimi mgonjwa, siwezi kutoka leo. Kumbe amekusudia siku ile kuvunja masanamu. Alipokwenda kuyavunja masanamu wakati watu wametoka, waliporudi wakakuta masanamu yamevunjwa, ila kubwa halikuvunjwa, limebandikwa shoka kwenye bega. Wamekuja sasa wanataka wapate ibada zao za kwenye masanamu, masanamu yamevunjwa, ndio miungu. Wakauliza, nani amevunja haya? Wako waliopata kumsikia Ibrahimu akiyasema sema vibaya, wakasema tumemsikia yule kijana yule Ibrahimu akiyazungumza si kwa uzuri. Qur'ani imemrekodi tangu alipokuwa bado ni kijana, hapo hayasemi vizuri, manake umri haujafikia wa uzee, ni kijana. Mleteni. Akatafutwa Ibrahimu akaletwa, Alipoletwa, viongozi wakamuuliza, wewe ndio umefanya kazi hii? Akasema, huyu hapa, huyu aliyebeba shoka ndiye aliyewavunja wenzake. Ah, wewe unaona huyu anaweza kuwavunja wenzake huyu? Huyu hata kuongea haongei. Akasema, ah, mnaabudu vitu ambavyo haviwezi kujitegemea, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, alafu nyinyi ndio mnavitumikia, mnaviabudu. Ah, ibada gani? Wakastuka kidogo, wakaona imeingia akilini, lakini sasa wakimkubalia manake ndio itakuwa tayari amekwisha watoa. Akasema hapana, aadhibiwe yeye na mnusuru miungu yenu, miungu inusuriwe. Umesikia maneno haya? Ibrahimu alayhi salam alikusudia kufanya dawa yake kwa akili pale, itumike akili zaidi kuliko elimu ya kurithishwa. Miungu inusuriwe na sisi tunaoiabudu, si ndio kadhia iliyoko mpaka sasa hii eh? Wale wanaowekwa pale si wananusuriwa na watu? Uwasafishe, uwaweke pahali, ufanye hivi, ufanye hivi, ndio ilivyokuwa vile. Basi ala kulli hal, kadhia ile ikawa imekuwa ni mbaya kwenye mji. Wameshaona huyu bwana atatushinda, huu mwisho atatufanya ibada zetu zife. Baba amekuwa mkali sana, mji wote umeharibika. Kiongozi ametoa oda Nabii Ibrahim achomwe moto. Kukaandaliwa mazingira ya kumchoma makubwa sana, ambayo watu wote itakuwa ni tafrija ya kuangalia. Sehemu ya kuchomea, kuni nyingi sana, moto ukawashwa mkubwa kiasi kwamba hata kumtumbukiza si rahisi. Ametengenezewa aina fulani ya kitu cha kumfyatua, iwe kama manati kubwa imetegwa hivi, alafu ikiwa tayari ifyatuliwe tu imrushe. Basi ikamrusha. Ilipomrusha yuko angani kuanguka, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamia jambo lake, akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Aya inasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah anasema tukasema, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Ibrahimu anaanguka pale wala sio kuanguka, ni kutua. Akatua pale kwenye moto, moto haumchomi. Wakaangalia tafrija yao ya moto mpaka moto ulipofikia umepungua mpaka unakwisha, Ibrahimu anatoka. Hakuungua hata kidogo, hata mzima. Ilikuwa ile inatosha kuonyesha kwamba huyu bwana anachokisema ana haki, kwa sababu anamjua amekulia kwao, hajajifunza uchawi wala nini. Lakini mtu akiwa anakataa haki huwa anakataa tu, ndio kanuni, sawa eh? Sio kwamba huwa haijaingia vizuri kichwani. Akiamua kukataa huwa anakataa. Wale wakaendelea kukataa, siku zikapita, wakaendelea kumkataa hivyo hivyo mpaka wakaamua sasa, bwana we mzee sasa anamwambia bwana, kama hutohama hapa utakupiga mawe bwana, utakuua bwana, utakufa. Ameshapona kule, lakini watamuua vinginevyo. Allah akamwambia bwana, uondoke sasa hapa. Ibrahim akafuatana na ndugu yake Lut alayhi salam, anasemekana ni binamu yule, alikuwa mtoto wa baba mkubwa au baba mdogo. Wakahama pamoja kwenye mji, wakahama. Safari yao katika historia ikawachukua walipopenda, wakakaa wapi wapi, lakini ina uhusiano mkubwa. Wakafika Misri, wakaingia Misri. Walipotaka kujaribu maisha Misri, kiongozi aliyekuweko Misri kwa kipindi hicho akamwona Sara ambaye ni mke wake Nabii Ibrahimu, mke wake Sara, sawa sawa, ambaye mwanzo kwenye Biblia alikuwa akiitwa Sarai.
Sarai. Alafu Mungu akatoa agizo, na mkeo Sarai jina lake liwe Sara. Mpaka leo kwenye Biblia iko hivyo, lakini bado watu wengine wanamuita hivyo hivyo Sarai, kama vile walivyokuwa wakimuita Abraham, ikaambiwa na jina lake liwe Ibrahim, lakini bado wengine mpaka leo wanamuita Abraham, na imo ndani kwenye maandiko. Ibrahimu iko kwenye maandiko na Sara iko kwenye maandiko. Sasa na maandiko kama hivyo yakiwa yapo, lakini kama watu bado wanaendelea kuita vile vile, manake ni kwamba hawajataka, sio hawajafahamu. Tuko pamoja? Ndio hiki ninachotaka tuzungumze. Kuna kuelewa, kuna na kuamua, vitu viwili mbalimbali. Tunaambiwa Ibrahimu alipokaa pale Misri, yule kiongozi alimtaka Sara, akauliza, huyu ni nani wako? Ibrahimu akasema, ndugu yangu, imani moja mimi na yeye huyo. Ndugu yangu, yani ndugu yangu kiimani. Aliona akizungumza moja kwa moja, wa kwangu huyu mke wangu, asije ikawa kesi kubwa, akamuua. Tetesi zilizopo zilikuwa zimeonyesha kwamba huyu bwana anataka kufanya ufedhuli, lakini Ibrahimu akamtupia Allah, huyu hamuwezi. Alipomchukua kutaka kumuingiza nyumbani mwake tu, yule bwana viungo vyake vikawa vimekufa vyote. Anajisikia amekufa, yani si mtu. Letee waganga, letewa tabibu, letewa tabibu. Basi kuna na wapiga ramli wake. Huyo mtu uliyemchukua ndio sababu ya matatizo yako. Mmeniletea shetani nyinyi hapa. Mtu wa watu huyo mrudishe. Alipomtoa tu kwenye nyumba yake mzima, basi akasema, watu hawa bwana, mimi ninawaogopa, hawakukaa vizuri, waondoke kwenye mji wangu, lakini waondoke kwa amani. Wakawapa na zawadi mbalimbali, vitu vingi tu, kwa huku mwingine kwa huku. Siku zikapita, mifugo yao inakuwa, umri unasogea. Mama Sara hajapata mtoto. Mama Sara akamwambia Ibrahimu alayhi salam, mchukue huyu Hajir suria wangu au mjakazi wangu Hajir awe mkeo. Hiyo lugha inafahamika, haifahamiki? Na ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia kabisa. Awe mkeo, huenda ukapata uzao kupitia kwake, nami nikapata uzao kupitia kwake. Awe mkeo. Si kila watu wana taratibu zao za kuwa na mke, ndivyo sivyo? Kama kwao utaratibu huo ulikuwa unaruhusiwa, manake ndio ametoa ruhusa hilo amuoe awe mkewe kwa taratibu hizo alizonazo. Akamchukua kweli akawa mkewe kwa hizo taratibu zao. Na mtu akitaka kutia kwere kwenye hili, basi atatia kwere kwenye mengi. Mama yetu Hawa alikuwa akizaa na Adam, lakini watoto hawa hawa waliozaliwa kukawekwa utaratibu wataoana hawa hawa, ndivyo sivyo? Wametoka tumbo moja hawa, lakini kwa utaratibu uliowekwa na Mungu kwa kipindi hicho, huyu ataoa yule na yule ataoa huyu, katika waliozaliwa kwenye tumbo wakati mmoja na wengine kwenye tumbo wakati mmoja, wanabadilishana, si ndio hivyo? Ni utaratibu aliouweka Mungu, unakuwa huo ndio Uislamu wenyewe kipindi hicho, kwa sababu hakuna wanawake sehemu nyingine. Ilikubalika, haikukubalika? Imekwenda hivyo mpaka watu walipokuwa wengi, utaratibu ukabadilishwa. Kwa hiyo kutii utaratibu ndio sawa sawa. Kwa hiyo yule kuwa ameambiwa awe mkewe, atakuwa ni mke, sio mke. Mke akizaa mtoto ni wa kwako, sio wa kwako. Ndivyo ilivyokuwa. Mama Hajir akapata mtoto wa kwanza Ismail. Manake tukisema wa kwanza kwa Ibrahimu ndio mtoto wa kwanza. Yule mama Hajir hakuzungumzwa tena kuwa na watoto wengine, lakini kwa Ibrahimu si ndio mtoto wake wa kwanza? Manake ende anazungumzwa kuwa na watoto. Huyu ndio prominent figure tunayoizungumza hapa, Ibrahimu. Akazaliwa mtoto kwa Hajir ambaye atakuwa kwa Ibrahim ni mtoto wake wa kwanza.
Kwenye maandiko yaliyoko kwenye vitabu vinazungumza kwamba Mama Sara akapata wivu, akaona amekuwa anajidai kuwa yeye amepata mtoto, mimi sijapata. Akamwambia Ibrahimu, ondoka naye hapa ukamweke sehemu nyingine. Lakini huo katika kalamu ya Mungu ulikuwa ndio mpango upo wa kuondoka pale, hatokaa naye siku zote. Akamwambia subiri basi, ataondoka. Mpaka ile siku ya kuondoka ilipokuwa imedhihirishwa sasa kwa Ibrahimu, akaambiwa mchukue huyu, nitakuonyesha uende naye wapi. Akaelekezwa Ibrahimu alayhi salam, akaenda naye kwenye bonde la Parani. Parani ni Maka, na jina lake la zamani Maka ilikuwa ikiitwa Baka. Kwenye Qur'ani imeandikwa hivyo, na kwenye Biblia pia, Biblia za nyuma ambazo hazikuwa zimebadilishwa ilikuwa jina Baka lipo hivyo hivyo, lakini wenzetu baadaye hubadilisha. Ukiangalia Biblia zilizoko leo, hiyo sehemu Zaburi 84:6 mstari wa 6 wanasema wakapita katika bonde la vilio, who passing through the valley of Baka, through the valley of Baka. Wakasema bonde la vilio. Bonde la vilio vipi? Majina proper nouns huwa hazibadilishwi kwa kawaida, hata ukifasiri huwezi ukaita Dar es Salaam mji wa amani, amekwenda mji wa amani, utasema vile vile Dar es Salaam hata kwa lugha yoyote, sawa? Sasa wakasema Baka ani neno baka, amelia, kwa bonde la vilio Baka, wala haiendi pia, basi tu. Ala kulli hal, manake ni kwamba kuna wakati hivi vitu hubadilika kama Mungu hakuvilinda. Nataka kuashiria hiyo, nimesema tunakwenda tutumie akili kidogo eh? Kama vitu Mungu hakuamua mwenyewe kusema na vilinda, hubadilishwa. Vitabu vilivyotangulia Allah hakusema mwenyewe nitavilinda visibadilishwe, aliwapa majukumu watu mvilinde visibadilishwe. Qur'ani Allah alisema mwenyewe nitailinda isibadilishwe, kwa hiyo haiwezekani kubadilishwa. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nazzalna inna lahu lahafidhun, tumeshusha uteremsho huu na tutaulinda, haubadilishwi. Lakini vitabu vya zamani Mungu aliwakabidhi majukumu wao, wale wafuasi wakubwa, wale viongozi, mvilinde. Sasa wao wamebadilisha badilisha, kubadilisha kuko kabisa, hilo lisiwape shida, ni jambo lipo, na ishara za kuwa jambo hilo lipo, Biblia inaashiria kwamba Yesu alivikwa sanda akaingizwa kaburini. Sawa sawa. Leo masuala ya sanda yapo. Kuna mtu anavishwa sanda kwa wafuasi. Mi hapa sizungumzi kumkubali Yesu kuzikwa au kutokuzikwa, sisemi hilo, lakini ilile neno sanda, akavishwa sanda, neno sanda bado lipo halipo? Lipo, lipo. Neno mimbari, mimbari, mimbari ya miti. Zakaria akapanda kwenye mimbari ya miti akiwaambia watu wanaume wakae huku, wanawake wakae huku, katika msiba anawagawa. Sawa sawa. Neno mimbari liko, lakini leo kuna mimbari tena unaisikia inatajwa pahali. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa ishara ya vitu kubadilishwa baada ya zama kupita, hilo lipo, ila Mungu mwenyewe akilinda kusibadilishwe, hiyo habari hiyo haitobadilishwa. Sawa. Ibrahimu alayhi salam alipompata mtoto wa kwanza ameagizwa aende naye Maka, akaenda naye na mama yake Hajar. Lilikuwa ni bonde halina chochote kipindi hicho. Akamweka pale na vyakula vyake, akamwekea hema na maji, akakaa naye kama ni siku mbili tatu, alafu anamuaga, sasa mi naondoka.
Unakwenda wapi? Narudi kule nilikotoka, si mko wawili, nakwenda na kule, alafu nitakuja tena, safari ndefu. Unatuacha peke yetu hapa? Akasema ndio. Anasikia huzuni mzee, lakini atafanyaje? Ndio. Anataka kuondoka, bibi amemfuata tena. Hebu niambie ukweli, Mungu ndo amekuamrisha utuache hapa? Akaitikia. Akasema kama Mungu amekuamrisha utuache, najua Mungu hatotuacha. Mama yule pamoja na kwamba umri wake ni mdogo kuliko Ibrahim, akasalimu amri, akasema nina imani kwamba Allah hatotuacha. Akarudi na Ibrahimu akaondoka. Ibrahimu akasimama pembeni, akaomba dua, ya Rabbi, nimeacha watoto wangu na familia yangu kwenye bonde lisilokuwa na kilimo, kwenye nyumba yako tukufu. Nyumba haijajengwa wakati huo, lakini alikuwa anajua Ibrahimu ameambiwa hapa hapa pana nyumba yangu hapa ya zamani. Kwa hiyo akawa anafahamu hilo, akaomba dua hiyo kabla hajaijenga, na alipokuja kuijenga pia akawa dua zake ni za namna hiyo. Akasema, Rabbi, jalia vifua vya watu, mioyo ya watu ipende kwenda kwenye eneo lile. Faj'al afidatan minan nas tahwi, jalia mioyo ya watu ipende kwenda pale, nimewaacha pale hapana kitu. Ibrahimu huyo akaondoka zake. Mpaka sasa mtoto alizaliwa ni nani? Ismaili. Tuko pamoja? Sara bado hajapata mtoto. Ibrahimu akaondoka zake, akaenda zake kule. Mama huyu akakaa pale, maisha yanakwenda, chakula chake alichonacho, ibada yake alionayo anayoijua. Kwa vyovyote walikuwa hawana ibada, walikuwa nayo hawana. Ibrahimu atakuwa hana ibada? Atakuwa hajamfundisha mkewe huyo kuabudu? Amemfundisha? Manake watakuwa wana ibada wanaoendelea nayo, ndivyo sivyo? Nataka hiyo ubaki nayo kwenye memory vizuri hiyo. Ibrahimu akiwa na mkewe huku, ili manake anatekeleza zijua yeye kwa Mungu, ndivyo sivyo? Akirudi akienda kwa mke wake yule mwingine kule, tuseme Yerusalemu ili uelewe haraka haraka, kwa mke mwingine, manake ndio baadaye kajulikana masuala ya Jerusalem. Akienda kule nako atakuwa anaabudu haabudu? Je, ibada akienda kule inabadilika na huku inabadilika? Ni ile ile. Sawa. Ibrahimu mmoja akiwa kwa mke wake huku Maka, ibada anayo, na akienda kule ibada anayo, na mke atakuwa ibada ni ile ile au ni nyingine? Ile ile. Vizuri. Je, huyu mtoto akikua huyu atakuwa na ibada hana? Ni ipi nyingine na au ni ile ile alionao mamake? Sawa. Siku zikaenda, mama huyu anatumia maji yake, anakaribia kuisha. Yalipokaribia kuisha akaanza kubabaika. Itakuwaje hapa? Yakaisha, akababaika. Sasa alipobabaika akawa anaanza kuhangaika, patakuwa na watu hapa jirani, na milima miwili jirani, weka hema lake huko huku, mmoja huko huku, masafa kidogo, ambao jua milima hiyo ni Safa na Marwa pale Maka. Mama huyu akatoka moja kwa moja pale akaenda akapanda mlima Safa, akapanda akapiga kelele, jamani, kuna mtu yoyote huko atusaidie? Anasikia mwangwi tu, hakuna. Akatembea akaja mlima wa pili, akapanda juu nako akapiga kelele, kimya. Hajakata tamaa, akarudi tena huku mara saba. Sawa sawa, eh? Hakuna lililotokea. Kumbe kule kuna jambo limeshatokea, Mungu hakumwacha. Jibrili amekuja Amekuja pale, amefanya alichofanya, pamechimbuka maji pale pale palipo na mtoto. Anaondoka huku sasa, anakuja huko mtoto anakuta pana maji, maji yamebubujika kabisa. Kwa fadhaa aliyokuwa nayo akawa anaziba kuyazungushia, anaziba mchanga sawa sawa, analeta mchanga huku duara, afanye duara kubwa hivi, yale maji yajae pale. Wakati anaziba maji yakajaa yakajaa, yakifika pale juu yanasimama. Akaziba ziba tena, akaziba tena, yanaongezeka, yakifika juu yanasimama. Umeelewa? Yaani pale alipoziba kiwango kile kile maji yalikuwa yanatoka kwa kasi, yanatembea. Alipoziba yakasimama mpaka pale kwenye mchanga wake ulipoishia maji yanasimama. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuja kutuambia, lau kama mama yetu Hajar hakuwa ameziba hivi, maji haya yangekuwa ni mto mkubwa sana Maka. Sasa maji yale kuanzia siku ile yakachukua sura hiyo hiyo, yakiachiwa spidi yake ni kubwa sana, yakitengenezewa yanasimama. Sasa umri ulivyokwenda watu, miaka tulionayo hii, wakataka kulihakiki lile jambo la kwamba je, ndio hivyo hivyo? Wakawa wakiweka mota, wakipandisha maji, kuyapandisha kwenye matenki, kwa nguvu ya mota ndivyo maji yanavyotoka. Kwa kiasi cha nguvu ya mota ndivyo maji pale yanavyotoka. Wakileta kubwa zaidi na maji pale yanatoka vile vile. Kwa hiyo tangu siku hiyo maji yale ni ya ajabu hivyo hivyo, hayajawahi kukauka. Tuko pamoja? Kuna kipindi cha zama zetu hizi za karibuni, kipindi Sheikh Sharawi yuko hai, walitokea wahuni wahuni fulani wakataka kuwatia wasiwasi watu wa Maka. Majumba yamejengwa mengi makubwa mengi mengi, wakasema yale maji yenu ya Zamzam hayawezi kuwa mazuri yale, vyoo vyote vile, alafu pale chini kabisa ndio kweli ikatokea. Na ilikuwa kupima tu, si amwe. Lakini Mungu anataka kufanya jambo liwe la kimataifa. Walipoanza Sheikh Sharawi akamwambia yapimeni, si mna lebo za kutosha. Yakapimwa maji, yalipopimwa kwanza ni masafi safi sana. Pili yakaja yakagundulika ni maji ya aina yake, hakuna duniani ya aina ile. Maji mpaka protini imo. Maji gani yanakuwa na protini? Yana vitu vya ajabu, mpaka leo hakuna maji ya aina yake. Yale maji yote cha kuharibiki siku zote. Maji ya kawaida ya kwetu haya, hata chombo kiwe kizuri vipi, baada ya muda yakikaa muda mrefu yataharibika tu. Sawa? Yale hayaharibiki. Ala kulli hal, mama yule akaja akakuta maji yapo, akashukuru Mungu hakumwacha. Likatokea tukio, kuna watu wa Yemen, kabila moja linaitwa la Jurhum, limetokea Yemen. Walikuwa ni katika kipindi cha safari zao za kwenda Sham kufanya biashara, Yemen na Sham. Hii safari hii mpaka kwenye Qur'ani imerekodiwa rihlat ash-shitai was-sayf. Watu hao wanapita maeneo yale wakakuta kuna ndege juu, na zamani ilikuwa hakuna. Mtaalamu mmoja akasema ndege hawa huwa hawaonekani ila sehemu iwe pana maji chini. Hili eneo kwani lina historia ya maji? Hatujui, hatujui, twendeni. Wakapita njia zile wakaingia eneo lile. Kuingia wanakuta kweli ndege wanatua kwenye maeneo pana maji pale. Wanafika wanakuta kuna hema hili moja, wakabisha hodi pale kuingia kwenye eneo la watu kibeduibedu hivyo hivyo. Wakamsalimia muhusika, wakamuomba wapate maji, na wao wako kwenye msafara na ngamia wao na nini. Mwanamke yule akamwambia, kunyweni maji, chukueni maji, hakuna neno, karibuni. Wakapata maji pale, wakaoga, wakafua, wakawanywesha ngamia wao. Wakaanza kuelezana, jamani, hamuoni kama eneo hili ni muhimu sana kwa safari zetu? Kweli kweli, Tumuombe huyu mama ujirani huyu. Wakamwomba mama yule, tutapenda sisi kuwa na ujirani na wewe, tukae hapa, tuwache baadhi ya familia zetu ukae nazo, ili tuwe tunapita hapa mara kwa mara na tutakaa jirani na wewe. Akamwambia, lakini maji ni ya kwangu. Sawa, wakakubali. Wakaacha wake zao waliokuwa wamesafiri na wake zao wawili watatu pale, wakaachwa. Ibrahimu alayhi salam, masiku yamekuwa mengi kule, na wale watu kwa vyote kama wameacha watu pale, si wataacha na vyakula tena, vyakula na zawadi za kumwachia huyu mama. Ibrahimu anafika anakuta nyumba zimeongezeka, dua yake imeitikiwa. Nyumba zimeongezeka pale, mahema, pana wageni. Mama kia akapitisha siku zake alizopitisha pale, anaondoka. Kabla ya kuondoka, kama mama huyu ana ibada pale, wale wageni wake atawafundisha, hatawafundisha? Kija naye ibada zake zitakuwa ziko au hakuna? Je, watoto watakaozaliwa pale watakuwa nao ibada ipo hakuna? Al-Kaaba haijajengwa hapo, lakini ibada ipo hakuna? Ipo, ndivyo sivyo? Siku zikaenda, ameondoka, maisha yanapita, mtoto anakuwa Ismail, anaanza kutembea tembea na kujihangaisha hangaisha, anaweza kumsaidia baba. Amekuja kipindi fulani, Allah anamwambia sasa nataka unijengee nyumba yangu hapa. Iko sehemu gani? Akamwambia fukua hapa. Anasaidiana na mwanawe Ismail, wafukue hapo. Bado Sara hajapata mtoto, sawa eh? Tuko pamoja? Mtoto ni nani? Ni Ismaili peke yake kwa Hajar. Wakafukua mpaka wakakuta misingi ya nyumba ya zamani iliyokuwa imefukiwa na mchanga pale. Kama ilikuwa tufani ya Nabii Nuhu imesababisha matatizo hayo au vipi, lakini nyumba ilikuweko, halafu ikawa imepotea baada ya zama nyingi kupita. Qur'ani imerekodi inasema hivi, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-ida minal baiti. Kwa wale wanaosoma lugha ya Kiarabu wakisikia hizo alif na lamu watakuwa wanajua za nini. Yarfa'u Ibrahim, kuna alqawaida, ile misingi, kuna alif na lamu hapo, misingi hiyo albaiti ya nyumba ile, maanake ilikuwa ipo nyumba, sawa sawa eh? Ibrahimu alipofukua msingi bado upo, ni kiasi cha kujengea tena tu juu, sawa sawa. Akanyanyua nyumba kutoka kwa misingi ya asili kuwepo. Al-Kaaba ilikuwa imejengwa tangu huko nyuma. Swali linakuja, kama Al-Kaaba ilikuweko tangu huko nyuma, hija ilikuwa iko hakuna? Manake watu waliokuwa nyuma walikuwa ni Waislamu kabla ya Muhammad au hawakuwa Waislamu? Dini ya Mungu itakuwa ni ipi huko nyuma? Ndio hicho kitu ambacho nataka mkishike, sawa eh? Maneno haya ndio anayosema Allah katika surati Ali Imran. Anasema hivi, anasema sio surati Ali Imran, surati Shura aya 13, sharaa lakum minad-din, aliyokuwa amemwamrisha Nuhu, walladhi auhaina ilaika, na ndio dini hiyo hiyo tuliyokufunulia wewe Muhammadi. Kwa hiyo tuna dini tangu ya Nuhu, sawa sawa. Wama wasaina bihi Ibrahima, na ndio hiyo tuliyokuwa tumemwamrisha Ibrahim. Wa Musa, na ndio hiyo hiyo tuliyomwamrisha Musa. Wa Isa, na ndio hiyo hiyo tuliyomwamrisha Isa. An aqimu dina, kwamba nyote msimamishe dini ile ile. Ni dini gani hiyo? Uislamu eh? Wala tatafarraqu fihi, wala msitofautiane. Akaendelea Allah akisema kabura ala almushrikin, lakini limekuwa kubwa zito hili kwa washirikina, ma tad'uuhum ilaihi, hili ambalo Muhammad unawaitia. Sasa Allahu yajtabi ilaihi, Allah atawachagua kuja kwake, man yashau, yule anayetaka kumchagua. He?
Allah ana upendeleo? Kumbe anawachagua anaowataka. Ehe, ukiambiwa upendeleo, mimi kama sikuchaguliwa sasa Mungu mwenyewe ameniacha. Si mtu atasema hivi? Aya inamalizia inasema hivi, wayahdi ilaihi man yunib, anamuongoza kwake aliyerejea kwake. Ukitaka kwenda kwake atakuongoza, hutaki atakuacha. Tuko pamoja? Siku zikaenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, Al-Kaaba imekwisha jengwa. Mpaka Al-Kaaba inajengwa bado Ishaqa hajazaliwa. Aliyezaliwa ni Ismaili peke yake. Mpaka amefika miaka 14 ndio kunatokea tukio litakalosababisha Ishaqa kuzaliwa. Nabii Ibrahimu akiwa kwa mke wake yule mwingine, wanakuja malaika kumtembelea. Na Nabii Ibrahimu alikuwa mfugaji. Malaika wamekuja kwa sura za binadamu. Qalu salaman, qala salam. Maana salamu alaikum wa alaikum salam. Sawa? Karibuni vijana. Wakakaribishwa. Gogo hilo hapo, kaeni mpumzike. Wakakaa, si maisha ya kiasili. Ibrahimu wageni wamekaa haraka sana, hajawauliza kitu zaidi ya kujuana hali. Akaingia kwenye zizi akawaamrisha watu wake, chinjeni yule ng'ombe bado mdogo mdogo. Akachinjwa mmoja mzuri, moto washa, choma, ikachomwa nyama haraka. Mke wake tengeneza mikate, mama Sara akatengeneza mikate. Wale wamekaa kule wanazungumza, chakula kimekuwa tayari. Sasa Ibrahimu alayhi salam awaletee chakula ili waelezane mambo mengine mengi. Ibrahimu mkarimu sana, hakutaka kujuana mengi kwanza kabla hajaandaa chakula. Anawaletea chakula, haya karibuni wageni wangu. Wageni wanaangaliana kwanza, kinalika hiki. Karibuni jamani, tule. Kata kata, mzee anaandalia. Tulia Ibrahimu, sisi hatuli. Mmefunga? Hapana. Hamli vipi sasa? Mnanitisha. Sisi asili yetu hatuli, asili yetu hatuli. Moja kwa moja akajua hawa ni malaika. Haiwezekani viumbe wafanane na sisi hivi, wamejifananisha. Manake malaika wana uwezo wa kujigeuza. Sawa? Kiumbe aliyekaa hivi halafu hali hawa wamejigeuza tu, ni malaika hawa. Akamwambia basi nipeni habari zenu, kama nyinyi hamli, niambieni kuna nini? Si tumetumwa wapi? Kwa Luti. Kuna nini? Sikilizeni kitu hapo tulikuwa tukikizungumza. Luti pale alipokwenda sio kama watu walikuwa hakuna. Haya maeneo Ibrahimu anaishi, manake watu walikuwa wapo, hatukutaja habari hizo. Sio kwamba ni bonde wamekuja wao ni wageni, hakuna watu. Kuna watu wanaishi, sawa? Na kule kwa Luti pia kuna watu wanaishi, na wao ni wageni, wamepata maeneo ya kuishi. Watu wa kwa Luti ndio Sodomu na Gomora hiyo unaoisikia. Maisha yao yalikuwa ya ovyo ovyo, ndio haya wanaoyadai leo wa Marekani kutuletea na sisi. Watu wa ovyo ovyo wakutakana wanaume kwa wanaume, hata wanawake huwa wanaume. Eleweka au sieleweki? Eleweka, eh? Kwenda kinyume na maumbile ndio tabia zao. Sasa Mungu akawa Nabii Lutu ameshafikisha ujumbe mpaka amechoka, hawasikii. Ikawa Mungu ameleta hawa malaika kufanya kazi yao. Sasa kwa Luti mnakwenda kufanya nini? Akasema tuna kazi kule, kuna wale watu wameharibu dunia, tunataka kuwaondoa. Ah, kuna ndugu yangu Luti pale. Akamwambia hahusiki huyo. Pakiwa pana watu hata 10 hivi watasalimika? Watasalimika. Je, wakiwa watatu watasalimika, wanne, mmoja? Akaambiwa hata mmoja atasalimika. Akajua Luti habari hii haimkuti, na yeye yuko na, lakini wale walitoa ishara tu, kuna mama yule mke wake yule asalimiki yule.
Kwa nini? Yule alikuwa wageni wakija huwa anasema wapo, hakuwa mwadilifu. Basi sasa ndio tuna kazi tumeleta. Wakati huo Mama Sara yuko nyuma ya pazia, alikuwa anasikiliza ujumbe, naye anasikiliza ujumbe. Kazi ya pili tuliyokuja nayo, tumekuletea habari njema. Habari gani? Wewe utapata mtoto kwa mke wako huyu. Sara akashindwa kuvumilia pale, akatoka nyuma ya pazia, akapiga uso, Mungu wangu, mimi na utu uzima huu na mzee wangu huyu kikongwe hivi tutazaa? Maana ashakuwa umri ushasonga sana, tutapata mtoto? Akasema ndiyo. Unashangaa amri ya Mungu ikija kwenu. Familia ya Ibrahimu nyinyi wote nyinyi, rahmatullahi alaikum ala Ibrahim, wote rehma za Allah ziko kwenu nyinyi, familia ya Ibrahim, ahlal bait. Familia yenu yote imepata rehma za Allah Taala. Ikawa ujumbe umefikishwa pale, mama yule atapata mtoto. Mtoto huyo ni nani? Qur'ani ikambainisha baada ya mama kushangaa, akamwambia tena, utakuwa hai, utamkuta mtoto wako Ishaqa, na nyuma ya Ishaqa atazaliwa Yakubu. Maanake bado ataendelea kuishi, umri utasonga mpaka na Yakubu atazaliwa, wataona na mjukuu. Kweli ikawa hivyo. Wale wakaondoka wakaenda kule kwa watu wa Sodomu, wale wakawapindua mara moja, wakafanya kazi yao ikamalizika. Kule sio somo letu, wakapinduliwa wale sasa. Na yule mama alikuwa alirudi kutaka kuona kitafanyika nini baadaye, saa ngapi, naye akakuta nao, naye akamkuta aliyomkuta. Sasa siku zimekwenda, mama akabeba mimba kweli, akamzaa mtoto, akazaliwa mtoto Ishaqa. Mtoto wangapi huyu? Wa pili wa Ibrahimu, sawa sawa, eh? Kwa hiyo mwana wa kwanza wa Ibrahimu ni nani? Kwa hiyo kama ilitolewa amri ya kuchinjwa mtoto wa kwanza wa Ibrahimu atakuwa ni nani? Na ndio ilivyoandikwa kwa Biblia, mtoto wako wa kwanza, amri ni kutoka kwa mtoto wa kwanza kuchinjwa, sawa sawa, eh? Halafu ishara za historia zimebakisha tukio Maka, tukio lile la kuchinjwa lipo, ambalo alipotakiwa kuchinjwa halafu hakuchinjwa, akaletwa kondoo wa kuchinjwa, na siku hiyo Waislamu wanaadhimisha kwa kuchinja. Sawa sawa. Kama ilikuwa ni Ishaqa kama walivyogeuza watu, ishara hii ya kuchinja huku haiko kabisa. Ndio nikamwambia kidogo yanahitaji kutumia akili tu kwamba hii dini ilikuwa moja, kwa sababu utakuta kwenye maandiko katika Biblia wanasema Mama Sara ndiye alianzisha dini ya Uyahudi. Hapo tu kwanza, hapo hapo pana mada ndefu hapo. Kama Mama Sara ndiye alianzisha dini ya Uyahudi, Uyahudi baada ya Musa kuondoka, tangu Mama Sara mpaka Musa ni kipande gani? Ameanzishaje sasa dini ya Uyahudi? Kwa hiyo Mama Sara akabeba mtoto akazaliwa cha umri ambao Ismaili ana miaka 14 tayari. Sawa sawa, eh? Mtoto wa kwanza kama kuna amri ya kuchinjwa atakuwa ni Ismaili. Tuko vizuri? Swali linakuja, Ibrahim kule alikokuwa akiishi watu walikuwa wapo, na Luti kule akiishi kuna watu. Watu wa Luti wakawa wamefanya ubaya, hawataki kufuata dini, wana taratibu zao. Watu wa Ibrahimu hakukurekodiwa kwamba walikuwa ni watu wabaya, atakuwa amefundisha Uislamu, hakufundisha. Alipokuwa sasa amekwenda huku na hawa watu wamekuja, na Alkaaba imejengwa, amekwisha ijenga. Na alipoijenga aliambiwa Ibrahimu, waadhin finnasi bilhaji, watangazie watu sasa kuja kuhiji. Ibrahim baada ya kujenga hii akasema, ya Rabbi, sauti yangu itafika dunia nzima. Akaambia, wewe panda tu kwenye mlima huo, panda uwaite tu, kufikisha sauti nitafikisha mimi.
Allah atafikisha mwenyewe. Ibrahimu akapanda mlima akasema, Allah anakuamrisheni mje muhiji kwenye nyumba yake. Sauti ikatembea, ikatembea mpaka Mwanza imefika, mpaka leo hivi watu wanajiandaa kwenda kuhiji. Haijafika mpaka leo bado inatembea migongoni mwa watu, iko mpaka leo sauti ya hija inatembea, watu wanajiandaa kwenda kuhiji, sauti ya Ibrahimu haijamalizika. Sawa sawa, eh? Wale watu waliokuwa kule wametoka Yemen, wamekwenda zao walikokwenda, wakarudi. Waliporudi wamemletea mama Hajira zawadi nyingi. Halafu pale wanapita kwenda zao Yemen, si ndio? Wakipita wanakwenda kuwatangazia ndugu zao wa Yemen, jamani, tumepata sehemu moja ya kijiography ni nzuri kweli hiyo, na bado iko tupu, anayetaka kuhamia ahamie. Imepigwa, wakafumka watu wa Yemen bwana. Kabila lile lililokuwa limeanza pale wakaribia wote, wakakaribia waje huku, wakahamia kwa wingi pale, wakaleta ikatawala pale, Kiarabu fasaha kikatawala pale. Ismail alipokuwa mkubwa akaozeshwa kutoka katika kabila lililokuwa limehamia pale. Sawa sawa. Sasa hija imetangazwa. Hija si ndio Uislamu wenyewe? Kwa kuna mila ya Ibrahim, kuna mila ya Ibrahim pale ya swala za namna gani? Za namna hiyo iliyokuwa kipindi hicho. Sawa sawa, eh? Kwa kipindi hicho cha Ibrahim pana ibada pale Maka kamili za wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa siku zinakwenda, Mama Sara mwanawe naye anakuwa. Kama imetangazwa hija huku, Sara hatokuja kuhiji, atakuja eh? Mwanawe ni Ishaqa, atakuja naye hatokuja naye? Ishaqa atakuwa amehiji hajahiji? Kama amehiji ni dini gani hiyo? Ishaqa anakuja kumzaa Yaqub. Siku zimesogea. Yaqubu ataijua dini ile? Haijui? Ataijua Uislamu. Na ndio hilo ambalo waliulizwa Mayahudi Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hivi dini yenu ni ipi? Wakasema Uyahudi. Uyahudi dini gani? Ya Musa. Akaambiwa Musa dini yake kwani si dini ile ile ya Yaqubu? Ndiyo. Kwani dini ya Yaqubu ni ipi? Uyahudi. Dini ya Ibrahimu je? Uyahudi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Qur'ani. Hakuwa Ibrahimu Myahudi wala Mnasara, walakin kana hanifan musliman. Tuko pamoja? Ikatajwa wazi dini yake ni Uislamu. Sallallahu alaihi wasallam akawashika Wayahudi waliokuwa kwa Madina, anaambiwa, imeshuka aya, am kuntum shuhadaa, je, nyinyi mlikuwepo? Nyinyi Mayahudi nyinyi mlikuwepo? Idh hadara Yaqub almaut, wakati ule Yakubu yalipomfikia mauti. Idh qala libanihi, wakati akiwaambia watoto wake. Watoto wake ni kina nani? 12, si ndio eh? Anawaambia watoto wake 12, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu ibada gani nyinyi? Mtamwabudu nani baada yangu mimi kufa? Mnajua walichosema Wayahudi wanaulizwa, tuambie walisema nini? Qalu, hao watoto 12 ambao mmezaliwa nao, sema na'budu ilahaka, wanamwambia babu yenu Yakubu, tutamwabudu mwabudiwa wako, wa ilaha abaika, na ndio mwabudiwa wako, wazazi wako nani? Ibrahim wa Ishaqa wa Ismail wa Ishaq, wazazi wakatajwa wote, Ibrahim na Ismail na Ishaq, ilahan wahida, mwabudiwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake huyo ni Waislamu. Uyahudi umekuja umeibuka, sawa sawa eh? Ni kitu cha kuibuka, cha kutengenezwa. Sasa hata Allah akiwaita Mayahudi vile vile ndivyo walivyojiita. Sasa tutajua tunamzungumza nani asipoitwa jina hilo hilo.
Wanaitwa tu, sio kwamba amekubalika, sio kwamba mtu akiitwa jina ndo amekubalika. Ndio alivyojiita. Sasa tukitaka kumzungumza tumzungumze yupi? Jina gani? Kuna bwana mmoja alisema hii Qur'an ni kitabu cha nani? Tukamwambia kitabu cha Mungu. Akasema mbona humu mna maneno qala Ibrahimu, qala Ishaqa, qala. Ambia Mungu si anasimulia walioyasema hao. Wewe ungemsikia wapi Ishaq? Wewe ungemsikia wapi Ibrahimu? Basi alipokuwa ameuliza swali la kifedhuli akamjibu kifedhuli. Akamwambia sio Ishaqa tu, kusema hata qala Ibilisi pia imo. Akamwambia humu mna Hudhud pia amesema humu. Hudhud ndege amesema. Sisimizi pia wamesema humu. Lakini wewe utasikia wapi maneno ya sisimizi? Asipokuambia Mungu. Maneno ya Hudhud wewe utasikia wapi? Mungu ndo atakwambia. Jini akiongea wewe utasikia wapi? Sasa ni Allah ndiye amerekodi maneno ya Umeelewa? Akamkatisha akamwambia Ibilisi pia amesema. Kwa hiyo ninachopenda kukizungumza hapa ni kwamba hawa watu kama Ibrahimu wanaitwa baba wa manabii, ni kweli. Baba wa imani ni kweli, kwa sababu amewazaa hawa watu ambao inaitwa leo dini ziko tatu yeye, na amekuwa nao, atakuwa amewafundisha. Sasa nikupe kitu cha ajabu. Walihudhuria mazishi Ismail na Ishaqa. Ismail na Ishaqa wanakutana kumzika pamoja baba yao. Ismaili ametoka huko Maka, amekuja kwa ndugu yake huku kwa sababu baba yao ni mgonjwa kipindi hicho. Mpaka mauti yamemkuta, wanamzika pamoja. Watakuwa wanamzika kwa mila gani? Si unaona? Au watagawana, wewe bwana, wewe Myahudi, wewe ufanye upige tarumbeta lako na mimi nifanyeje? Wametoka walikotoka huko kwa kumzika pamoja. Bali kuna ishara nyingi za kuoleana pia hawa. Ndoa, watoto wa huku wanatoka kwenda kuoa huku kwenye Biblia zima. Hiyo ya kuzika iko kwenye Biblia. Mwanzo 25 mstari wa 9 inasema hivi: Ishaqa na Ishmael wanawe Ibrahim wakamzika baba yao katika pango la Makpela mashariki ya Mamre kwenye shamba lililokuwa la Efron. Sawa sawa, wamemzika pamoja, kuonyesha kwamba hawakuwa na tofauti ya dini hawa. Dini yao ni moja. Na ukitaka kuijua ndivyo ilivyorekodiwa Uislamu. Wayahudi wakaambiwa, mmesikia, mlikuwepo Wayahudi wa Madina, mlikuwepo babu yenu Yakubu wakati anakufa, mlikuwepo? Sasa turudi kwenye mambo ya kiakili tu. Hivi hamuoni kama kila ishara za zamani zikijitokeza kwenye dini za wenzetu ambazo si Uislamu, kuna ishara ambazo za Uislamu ziko kwao? Viongozi wakubwa wakubwa wa kidini wakivaa utakuta kuna kofia, hata kama imebadilika, kuna kofia, kuna kanzu, kuna kuweka ndevu ambalo limehimizwa na Mtume, si ndio hivyo? Kuna kuweka ndevu. Wanawake wakivaa kujistiri, utakuta ndio mtindo wa Uislamu, ndivyo ulivyo. Majumba haya ya dini ya ibada ukiyatizama ya zamani, hapo ukutane na kina Mazingi wa kuchambulie vizuri habari hizo, ndio utastarehe. Kina Luvanda, kina Mazinge, ndio hapo wao ndio hiyo habari hiyo sasa watakuwekea vizuri sana. Kila kitu kimekaa unakiona hivi hivi cha zamani, jinsi watu ambavyo watakuwa wamekipindua. Sasa sisemi haya kumtia dosari mtu mwingine kwenye dini yake, ni uamuzi, ila napenda tu akili alizotupa Mungu Kumfanyia hizi ibada zitumike, akili zitumike kidogo kuona hivi Mungu kweli atuumbe alafu tumwabudu tunavyotaka, kila mmoja anavyotaka, mwingine kwenye jiwe, mwingine kwenye hiki, mwingine kwenye hiki. Hapana, lazima kulikuwa kuna mfumo unaofanana, baadaye watu wamebadilisha, masiku hufanya akabadilisha mambo. Hapa kuna kijana aliuliza mchana, Harun, nataka ni kama alikuwa yupo au kama hakuwepo, hayupo saizi. Alisema Harun ndugu yake Nabii Musa ni zamani sana mpaka kipindi cha Nabii Isa, si ndio? Inakuwaje mama wa Nabii Isa akaitwa dada wa Harun? Ndio swali lake lilikuwa hivi. Mama wa Nabii Isa miaka yote yaitwe dada wa Harun, dada wa Harun vipi? Ile ni kunasibisha mtakatifu. Haruni alikuwa mtu mtakatifu, kwa hiyo ilikuwa kuna kunasibisha, kila mtu akiwa mtakatifu hunasibishwa na ukoo wa Harun. Na pale walikuwa wale wanakusudia kumkejeli, wanamwambia wewe dada wa Haruni, wewe si mtawa wewe, si ndio dada wa Haruni mtawa wewe, imekuwaje unatuzalia mtoto bila ya baba? Ilikuwa lengo lao kumkejeli. Dada wa Harun, manake dada wa Haruni kumnasibisha na yule Haruni mtawa, na wewe Mariamu ni mtawa. Sawa sawa, ndio maneno yale. Mtu anaweza akaitwa jina la babu yake zamani kwa kunasibishwa na kitu fulani, sio kwamba ilikuwa ni dada wa karibu walizaliwa pamoja. Hapana, walikuwa lengo lao ni kumkera. Ya ukhta Harun, we dada wa Haruni wewe, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu mbaya wala mamako hakuwa asherati. Imekuwaje we dada wa Haruni wewe unajifanya mtawa, unatuzalia mtoto bila baba? Hilo ndio lilikuwa lengo. Sawa sawa, eh? Naam. Sasa ndugu zangu, kisha historia hii fupi, lengo ni kutumia akili kwenye vitu tunavyoviona, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tafarraqu, wala watu hawakutofautiana kwenye hii dini, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, ila baada ya kuwa elimu imewafikia. Sio kwamba hawakuelewa, hapana. Na mpaka leo unaweza ukamfikisha mtu ukamweleza mpaka kila kitu kimekaa sawa, lakini sasa hataki, baghyan, dhulma tu, hataki. Utafanya nini sasa? Hivi swala lilipotokea swala la kuchinja, kuna watu wao nyama hata wasipochinja wanakula. Kuna wenzao ndugu zao hawali bila ya kuchinja, wanataka washike wao mamlaka ya kuchinja. Inakuwaje kama sio kufanya fujo? We unakula chochote, kwa mfano mi sili mpaka nichinje. Sasa imeeleweka? Mpaka ndugu yao, ndugu yetu bwana wa upako, mzee wa upako akamwambia, jamani, msifanye fujo, usimkere jirani yako bwana. Namna gani bwana? Si tunachinja pale mezani. Kwa hiyo kuna vitu kipindi huko nyuma watu wote walikuwa wanachinja, ndio maamrisho ya Mungu. Imefika pahali watu hawataki tena kuchinja, ni utashi tu wa watu wameamua. Tuko vizuri? Hayo ni mambo ya kutumia akili kidogo, uiangalie kwamba dini ya Mungu ina hivyo, inna dina inda Allahi al-Islam, dini ya Allah inayokubalika kwake ni Uislamu. Simwambii mtu kwamba wewe ninakupotosha au nini. Mimi nakwambia kile ambacho ninakijua ya Allah, dini ni moja, ni Uislamu. Na anasema walahu aslama man fi samawati wa man fil ardh, kwake yeye Allah wote mbinguni na ardhini wamesilimu, wote Islamu. Niishie hapo kwenye hili. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali, kesho inshallah tukikutana tumzungumze Nabii Yusuf kidogo kwa kupitia kwenye mtindo huu huu, sio kuisoma sura nzima. Tukisoma sura nzima haimaliziki. Tapitia hivi hivi mpate faida ya mambo tunayojifunza katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.